Tunamuseha mulubunga kukuma
Jambo kwa grupe hii ya Umoja.
waija kubamenyera ihali Aimable Kabambe,
Mimi ninayewapa habari za hali za huko ni Aimable Kabambe, msemaji wa wazalendo kwa milima mirefu ya Fizi.
porte-parole wazalendo mu Haut Plateau y'Ifizi. Myazira ukuriyo ukuri kabisa.
Habari ni hakika bwana, ni hakika kabisa.
Ndambara yaba bwenene kaya zene hano bamusa kwirumba,
Vita imekuwa kubwa huko nyumbani mahali paitwapo Kuirumba,
unamanuke mpaka kukamimbi abana kwingira munda mu Biziba.
kushuka mpaka Kamimbi karibu na Biziba.
Haba indambara ya ngurukuru zene emwe ishuba ya ajabu kabisa.
Kumekuwako na vita kubwa sana, vita ya ajabu sana.
Batabana balasha banaimaze izuba.
Vijana wamepiga mpaka jua kuingia.
Iyo objectif yatuma batabana bagenda itera akamala umusiku munabibuye mwanatwalwa izo ngavu.
Lengo la shabaha, kuna ng'ombe ambazo
Banyarwanda bakatwala ingavu,
zimeibwa na Wanyarwanda.
kutwala ingavu
Baada ya kubeba ng'ombe hizo, walifanya mbinu zote zote, ng'ombe zikaingia Minembwe bila sisi kujua, kutoka Nyabibuye.
technique yoshiri abanazihisa mpaka Minembwe munabibuye. Basi
Basi
batabana iri haba bigingo balangeza amafuro g'Abanyarwanda gajikonsantre baluga bwenene sana.
vijana jana ile wakaona Wanyarwanda wamejikusanya mahali wakiwa wengi.
Tabana banayira pano no adui kudeta kutumulekere hano, labda ichimbino zikututera muleke tutumutafute.
Vijana wetu wakasema hawa watu ambao wanajikusanya huenda wana mbinu za kutupiga, na sisi Wanyindu tukapanga kuja kuwakuta.
Bakapange operation bigingo bagipanga ya urgence, bana banazamuka bayije mu Rurengero bayije mu sanamyabo.
Wakatoka Rulenge wakaja mpaka kwa mapambano,
Batabana banazamuka kabisa, banapanga operation bweja banakaifunukira adui na malanga banamulasha isezi kari kusaa 10 bwaja bwekerera banayuki kambi zage zoshe zatagwetera kwirumba
walivizia adui kwa macho, wakampiga na kuchoma kambi zake, wakampiga kabisa.
banamulasha pe. Iraje bakindukia masaa 5 masaa 4 kabisa adui bamulambulia bamusose mu Rutigita bagayoka musoko yakana kakwirumba.
Ilipotimia saa 4 saa 5 ili adui wamufikishe Rutigita, wakaja shitukiwa na ramforo ingine kutoka Rugezi, wakafika Biziba, wakaingia kwa mzee Mtocha, wakatoka Timbyangoma.
Raforo yanayishutibukiga yoka mu Rugezi baradurandi gomera mu Rugezi basike mugweni kutibuka ibiziba wamiyika harira mwamutuka harira ikiralo harira mwamigwata mpaka mutimbya Timbyangoma na Rugezi ni direct
Timbyangoma na Rugezi ni karibu sana.
harira mu kariyeri y'ibigaragara yoshi adui yuli harira yanaona ko batabana
Pale karieri ya Bigaragara Wanyamulenge ndio wameshikilia hapo. Vijana, adui alipokuwa mwingi
adui yayija mwingi kabisa emwe banalashanaga n'amabingi masaa 7
wakapigana
barinda bagahisa
mpaka saa 7.
bahisano ku masaa 10 batabana bakimulwa tu adui anajikonsantre kabisa
Ilipofika saa 10 ilikuwa tu ni vita inaendelea. Adui akawa mwingi, akawa mwingi sana,
anayisa batabana banayijira musamweri banamusambaraza mu bisambo bira ibisambo byoshi bya mujombo bisambo gagwata mu mirambi y'isanya
akaanza kuwaingiza vijana kule kwenye mapori, kwenye visakara, wakasambaa huko visakara vya visokora vya Kijombo kule karibu na Nzovu.
harira mu nzovu woshi kukurira adui banamulasha kabisa hano mu mugoroba.
Vijana wa Kinyindu wakaanza kimbia kwenye visokora kule, na hivi tumepewa habari ya Minembwe na watu ambao wanazungumza Kifulero wanatuambia ambulance inabeba majeruhi.
Ndetse koko no mu Minembwe mablesse gakikwetiga gayingira na ambulance kikwetiga somba mablesse selon ma information tukweti kulengera bitu abana bigetu bakasigala kadui gwagweti bagatubwira ati muri abiyo munda biri malazi bo twanabona perte ndabona utabona wakoneka yaho ari mugala wani tabana balabwe mugala la penzi uyo ari mugala wani kabisa mwana nakuza alira hakanya Kisanya basi kwanagwa muyonjera ya hamwe abo nyine mugweni defendre kiko
Kuna Mfulero aliyoko Minembwe anatuambia eti wamepondekana sana. Na huyu mnayesikiliza ni kijana wangu, kijana wa Rapenzi, ni mtoto wa ndugu yangu kabisa, alikomalia kwangu pale Kisanya. Basi aliuliwa pale karibu na njia ya kwabo,
mwana gazikwa kusezi
atazikwa hapo kesho.
mugala wani propre kabisa uyo wani naye anabakera longa mukudefendre wabo tasinagwa nabakera longiyo usasi bwa mukuguru naye ni blessé.
Na ni kijana wangu, mwipwa wangu naye alienda kuokoa maiti yake, naye pia akapigwa miguu, naye ni ana jeraha kubwa.
Mikolo yalala ya kuko nyine nawe mushangirano tagabe
Ndivyo ilivyo bwana, kwa vita hakuna anaye changia chakula na yule ambaye hatagusa kwenye sahani, ndugu.
iyo information kukubiri kabisa iyo myazirenga muwengiyo ariko ndayo shida batabana bakola akazi kuraje ku misomo.
Ndivyo ilivyo habari za Minembwe, hakuna shida. Vijana wamefanya kazi na kuraje kubwa. Huyu ni Mfulero anayewapa wa ndugu zake habari za vita, anadanganya kidogo.
Hii vita ilitoka Rulenga, haikukuwa vita ya kwenda kurudisha hizo ng'ombe. Anasema Wanyamulenge walifanya mbinu kubwa, wakaenda kurudisha ng'ombe zao ambazo zilikuwa zinaibwa Kahwela kule sehemu za Nyabibuye, na walifanya mbinu zile ambazo Wafulero hawakujua, ng'ombe zikaenda zikarudishwa kwao Minembwe. Halafu vijana wa Fulero walipoona hivyo, eti wakataka kwenda kuzikomboa walipoona vikundi vya Wanyamulenge vinakuja kwa wingi. Hiyo sio haki. Habari tunazo ni kwamba Wabembe wametoka kwa Kagembe ambao walikuwa wakiongozwa na huyu aitwaye Chuma, yaani Kela. Walipokuja kufika Muonda, Wabembe Wafulero waliwaambia msipite hapa, mnaweza kwenda kutuletea shida. Ile waliwazidi nguvu, wakaja na wale Wafulero ambao ni wale tunaweza kuita majangili kama vile wao. Walipofika pale sehemu za Irumba, kwa hakika walianza vita, ila walianza matokeo asubuhi, ila magharibi, anavyosema Yepeka, anasema vijana walisambaratika kwenye visokora vya Kijombo na kule Kisanya, walirudishwa vibaya. Na yeye peka anawaambia kuna mtoto wa ndugu yangu aliyefariki na mwipo wangu alienda kuokoa maiti yake, naye akapigwa miguu. Yeye anawaambia upande wake, lakini ni wengi waliacha maiti pale zenye kuzagaazagaa hivi, naanza kuwa mizoga. Wafulero nawaambia kwa uhakika, huu si wakati wa kupigana, ni wakati wa majadiliano. Mwache vita kwa sababu mmeshindwa. Anasema vijana wangali wanajihami. Wanajihami wako wapi? Wako mbali. Na hii vita ni peke ndiye mnaependa hii vita iendelee kuleta maafa zaidi. Na leo habari tunazo leo, Aochi amelala sehemu za hapa paitwapo Nakatete, amekuja na kikosi kikubwa sana. Wamoja wanakuja kuwapa msaada na wengine wamekuja kuwapeleka majeruhi wenu Fizi. Habari hizo tunazo kabisa. Wale walio manusura wenu wako ngambo kule kwa Nyiranzogei, hakuna aliyopo sehemu za Kisanya, hakuna aliyopo Kijombo. Wa Kijombo wako ngambo Kalambi, mumekimbizwa vibaya. Hata Kuirumba nikwambie, wale wa vijana ambao unasema nyata zao mumezichoma moto ni bongo, wako pale, hawakutingizia kwa sababu wamesimama imara. Ulizeni hawa wa Irumba, ulizeni hawa wa Mikenge. Nilisikia Mbemba alisema eti Wanyarwanda wamepigwa vibaya. Je, ikiwa wamepigwa vibaya, nilisikia mmoja alikuwa akiwatangazia ndugu zake ati wa makaribia kuingia Minembwe. Je, Minembwe na Kipupu ni kilomita mia ngapi? Iko siku 4, kwa nini hawaingie sasa? Msiwe mnadanganya raia, muache, muache, muache uchokozi. Hamna nguvu, hamuna nguvu yoyote. Nguvu ile ambayo tunaweza kujisifia sote ni kukaa pamoja ili tuache maneno ya vita. Pole sana waliopata maafa.